Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yeah, tunafahamu vizuri Shilole Shishi Baby, of course, bidada mmoja ambaye anapambana sana kwenye maisha yake na amekuwa akifanya vizuri sana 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 kwenye utafutaji wake. So for this time around kazua kama kamjadala hivi pale Instagram baada ya kuandika kwamba ndugu zangu we, hebu tubonge kidogo. Of course, hivi bado kuna vijana wenzetu kuanzia miaka 25 mpaka 35 bado wanakaa kwao na wanagombania remote ya TV na wazazi wake. Hivi tunawashaurije? Of course, mimi nataka nisome zile comment ambazo wadau wengi wamezitoa pale baada ya Shilole kuandika hivyo. Of course, star muziki huyo kutokea Bongo Tanzania, lakini kuna washikaji wengi sana ambao always comment zao zimekuwa tofauti kidogo kulingana na kile ambacho Shilole amekiandika pale, na inawezekana maybe kuna washikaji wengi sana ambao wameweza kuchukizwa na kile kitu ambacho kinaisha Shilole, lakini huyu ni of course Akothee bana. Akothee ni miongoni mwa wasanii kutokea Kenya ambaye amekuwa na vituko vingi sana. Akaandika, mami, ningesema mimi wangesema wazungu wangu, ni ukweli. Lakini pia so kuna watu wengine ambao pia wamekuwa wa comment. Of course anaitwa Francis Ndabira anakuambia kwa ufupi tu waondoke makwao wakapambane kutafuta maisha mengine hata kwa kazi wakazi kimaisha. Of course anakuambia mzee wa busara, big time sana kwako. Of course mwana napona anakuambia wechonga domo tu ila azilingani, usione wewe Mungu anakupa riziki ukajua wenzio wanapata. Of course huyu ni mwana napone, bidada mmoja hivi. Lakini Cody The Wax anakuambia kwa nini usikae wakati ni kwetu? Ko watu wakinaona kwa bwana hawezi kuhama bwana. Utaratibu ni ule ule kwa mwaka 2022, kuhama nyumbani haiwezekani. Manaidi Muhidi anakuambia kwani si kwao, wewe ulitaka akakae kwa jirani? Kama maisha umeyapatia wewe, usione wengine wajinga. Of course au ni Mwanaidi Muhidi. Lakini pia Rama Rich analokuambia turuhusu tuwe tunakuja kula mgahawani kwako bure, uone kama tutaendelea kukaa nyumbani. Yeah, unaweza kucheck. Of course ni vile ambavyo watu wana comment tu kupitia Instagram baada ya kuandika Shilole, lakini nakwambia 25 umewaonea sana. Mimi nina 38 bado niko nagombania remote halafu sijali wala nini. Of course ni Irene Clever ambaye hajaolewa mpaka sasa hivi, bidada huyu. Lakini moja ya mtu ambaye imenicheka sana comment yake anakuambia kwani mume wako anakaa kwake au kwako? Of course anauliza yeye ana miaka mingapi. Ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa sana kupitia Instagram baada ya Shilole bwana kuandika hicho. Lakini kuna Chichi anakuambia mtuache kidogo jamani, sisi bado tunaendelea kukaa nyumbani kwa baba zetu kwa sababu pale ni kwetu. Of course Shilole andika hivyo, lakini Shilole ni mtu ambaye pia amekuwa akipambana pambana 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 zaidi. What poppin? Wewe unafikiri ni sahihi Shilole kuandika hivyo au unaona Shilole kakosea? Kama kayapatia hivi au unahisi nimekosea? Mimi nasema Tanzania of course kuenjoy kuangalia Neca Media.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.